BK TV.
Rap hii hapa ni BK TV Online na hapa pembele yako unakutana na toto la Kindengereko Masunda. Eh bwana, na kusisi usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za msingi kupitia hapa BK TV Online. Eh bwana, katika chimbo chimbo langu kama kawaida, mtaa kwa mtaa, niko na timu yangu kubwa kabisa ya kibabe ya BK TV Online. Kuingia cholo fulani na kutana na mwanadada huyu hapa ambaye mbele yako namuona kwenye screen. Ni timu kubwa sana, anafanya kazi kubwa sana katika tasnia hii ya uigizaji upande wa comedian, lakini yeye anapiga serious comedy. Yuko vizuri sana udada, nafikiri unavyomtizama na kuwa sio mgeni kwenye macho yako, na unachotakiwa wewe ni kutulia hapo hapo ili kujua mawili matatu kupitia kwa huyu binti. Bwana, twende pamoja.
BK TV.
Mambo vipi dada?
Safi, mambo?
Fresh, uko poa?
Niko poa, si wewe?
Fresh, naona kwa maeneo yako umetulia.
Yeah, kama ka.
Ya. Bwana, sisi kama watazamaji wa Bongo Movie tunakuona kwenye kazi nyingi sana ambazo umefanya kazi na watu wakubwa sana hapa nchini ambao wanafanya vizuri na sanaa yako sasa hivi imefika mbali sana. Lakini nilitaka kujua kwanza jina lako kamili ili tupate faida na watazamaji wa BK Online.
Oh, mi naitwa Florencia Michael Medad.
Nini?
Florencia Michael Medad.
Florencia.
Florencia.
Mimi nitaishia hapo hapo kuna Florencia.
Yes.
Uko mbele na kuachia mwenyewe.
Sawa, it's okay.
Okay, jina la sanaa unatumia gani? Maana kitakuna kuna kazi nyingi huku nakuta jina hili kule jina hili, lakini jina gani ambalo watu wengi wanakufahamu kwa kupitia movie nyingi, labda ndio jina maarufu la sanaa?
Flower au maua?
Flower au maua?
Yes, flower ni kwa Kiingereza, maua ni kwa Kiswahili. Jina nalitumia sana.
Maua.
Before nilikuwa natumia Rose.
Yeah.
Lakini Rose ni ua rose. Sasa hilo jina Flower, kuna siku tuko location na director ambaye nafanya naye kazi, Asmani Mtinda.
Yeah.
Ndo akaniambia sasa wewe inabidi uchague jina moja, hilo jina la Rose, kina Rose wapo wengi.
Yes.
Chagua jina moja. Nikamwambia mimi napenda maua. Wenyewe walikuwa wanajua before kama mimi napenda maua.
Yeah.
Kwa kama akasuggest kwamba hebu tutumie flower, maua. Na mimi nikalipenda, so tukalikuza.
Maua. Hata mimi ningependa mtazamaji BK TV ningependa mimi tumuite Maua. Maana ile jina lake lile ni hatari mpaka uende shule kidogo. Sasa sio shule tumechimba jina lile gumu. Nafikiri hata litakupa shida. Tutumie hilo hilo Maua. Maua, wewe unaishi kwenye familia?
Hapana.
Hapana.
Siishi kwenye familia, naishi kwenye familia yangu mimi kama mimi.
Umeolewa?
No. Niko binti tunaishi mimi kama mimi yani. Sijaolewa, siishi na familia hivyo.
Yaani uko peke yako?
Yes.
Una mtoto?
Nipo mimi kama mimi, naishi mwenyewe.
BK TV.
Umesema hujaolewa lakini hauna mahusiano na mtu yote? Sasa mbona unacheka bwana? Labda sisi tunataka tujiweke hapa, tuko Malone.
Mahusiano. Oh my God, swali ni gumu ila acha nilijibu kwa jinsi lilivyo.
Yeah.
Kiukweli mimi ni Mkristo, sawa. Na kama mimi ni Mkristo, imani yangu inaniambia kwamba siku nikivishwa pete madhabahuni, iwe ya engagement au ya ndoa, ndo nitaweza kuintroduce kwamba mimi na mahusiano. Ila kwa sasa sina mahusiano ambayo naweza kuintroduce kwenye media. You can see sina pete yote ya engagement au ya wedding. So nikiolewa mtajua nini, lakini sipo kwenye mahusiano.
Kama mtu mzima ushaelewa hapo, yupo ila hajatambulishwa rasmi. Bwana anatisha Maua.
BK TV.
Sana. Unafanya kazi kubwa sana za sanaa, na katika kazi ambayo unaweza kusema imefanya vizuri zaidi, kazi zako nyingi sana zinafanya vizuri. Ila hii ukimtegea hata mtoto mdogo, ungesema unaifahamu kubwa kuliko, atakwambia naifahamu. Kwa sababu ndo kazi ambayo inaweza watu wengi wamependa kutokana na vimbwanga ambavyo vimefanyika mule ndani. Kina Tin White wamefanya kazi kubwa sana, kina Nagwa wamefanya kazi ambayo imefanya, yani ilikuwa kama serious comedy fulani, yani kwamba unacheka kuna muda unaogopa. Yani katika watu ambao wametengeneza kazi imesimama hii, mlitulia sana. Vipi ulikopo katika uandishi wa story toka namba 1 mpaka imefikia namba 3 fikirie?
Namba 3 inafikiriwa ila bado haijashutiwa official, iko namba 2 ambayo mimi nilibahatika kushiriki.
Yeah. Okay, namba 3. Kwa hiyo namba 3 inakuja. Nayo inafikiriwa.
Inafikiriwa, haijatolewa mwafaka kwamba inakuja au haiji, ila inafikiriwa. Kwa sababu watazamaji wengi kama ulivyosema, kiukweli wanaipenda, so maoni yakawa mengi kwamba namba 3 namba 3. Kwa hiyo inafikiriwa, bado haijawa taarifa rasmi, ila inafikiriwa.
Mwandishi wa story wakati anaandika ile story alikusudia kabisa kuna mtu atakaa nafasi hii ya Maua tunakujua wewe. Je, ulikopo wewe au alikuja baada kuna mtu aliwekwa akasema huyu kazingua aje Maua tu hapo asimame ili mambo yaende?
Kipindi inashtua Kubwa Kuliko nilikuwa nimepata fursa ya kufanyia kazi hizi kampuni White Film na Mkojani the Gang. So kipindi siku inakastiwa hiyo schedule ya kwenda kushuti kama Mrs. Nagwa kwenye ile movie, mimi nilikuwepo. Kwa hiyo ndo nikapendekezwa mimi na director. Sasa sijui kama kikao kilikaa kwamba Maua ndo atafit au ilikuwaje, ila schedule ilivyoletwa siku ya kushoot nikajikuta nipo kwenye schedule.
Kubwa Kuliko ni movie ya ngapi kuifanya?
Kubwa Kuliko ni movie yangu ya sina idadi, sikumbuki, ni movie nyingi sana, so sikumbuki Kubwa Kuliko ni ya ngapi.
Kuna mpaka mtu akumbuki basi ni nyingi sana. Na ndio maana nafikiri hata mwandishi akati anaandika alijua hapa atakuja kutulia Maua. Naamini atafanya vizuri sana. Changamoto gani ambazo unapitana nazo kupitia kwenye sanaa yako? Naamini kabisa kuna location, kuna wakati mnakaa kambi, kuna wakati labda kuna zile za kwenda na kurudi. Tukiachana na katika kazi zote hizi unazozifanya, naamini kuna vitu ambavyo unakutana navyo kama msanii wewe ushaishwa kwa maarufu, lazima aidha kutoka kwa cameraman au director au wasanii wenzako kukusumbua sumbua, sijui Maua inakuaje, sijui nini, mengine siyajui mimi. Hilo vipi, ushakutana nalo?
Changamoto kwa binti ni kawaida.
Yeah.
Yaani hakuna binti ambaye ana changamoto. Sema tu changamoto zinazidiana. Inategemea na changamoto za kazi au za mahusiano au za ushawishi au na nini na nini na nini. Bla bla bla, yes. Lakini changamoto zipo nyingi za tofauti tofauti. Sema kikubwa mimi namshukuru tu Mungu. Yes, ukiwa na akili ya kujiongeza ziwezi zikakupa headache sana, ila changamoto zipo kama zote.
Kwa masaa hata moja alishakwambia katika masaa hata moja ambaye ameshaanza akaana kuchu.
Kwenye siwezi kumtaja, sio mmoja, wapo kama wote. Si ila siwezi kumtaja, ila ni kawaida. Mimi sishangai, mimi ni binti. Sio, mimi ni binti na nakaa na watu wenye mihemuko. Kwa hiyo wapo kwenye tasnia tunazunguka nao, lakini kawaida tu.
Ndio. Walofanikiwa kuzagamua wamefanikiwa.
Hapana, sijai kudate na msanii mimi.
Wale unatisha sana Maua. Maua tudanganya nyewe huyo, lakini tunashukuru kama tukopo na misimamo hiyo basi kwa msanii mkubwa sana umefanya vizuri. Ya vipi kuhusu mafanikio kwa kazi yako hiyo ambayo unaifanya?
Mafanikio yapo tu tena sana. Tena kipindi hata naanza wala kipindi napata chance hizo sikuwahi kutegemea kama ipo siku nitakuja niende sehemu niheshimiwe, yani nipewe care ile ambayo mwenyewe unashangaa, hii care inakujaje, unajua. Yani sikuwahi kutegemea kuna heshima, kuna kupewa kipaumbele kwenye jamii, kupewa kipaumbele kwenye sekta tofauti tofauti. So hiyo nimekuwa nikikutana nayo sana. Yeah, kwa mafanikio yapo kama yote. Siwezi kuorodhesha. Mengine unadhani mwenyewe tu unaona ukiona picha sasa hivi, ukiona picha yes.
Na kuona zamani vile vimovie vya zamani sasa kuvitaja.
Yes.
Ulikuwa wa kawaida ni mwembamba.
Yes, yes, yes.
Kweli.
Kwa alafu mafanikio kubwa mimi ambalo niko proud sana nalo. Mimi nilikuwa naishi kwa mama wangu mdogo, sasa hivi naishi mwenyewe. Kwa hiyo nikienda location na narudi na najua nipo kwangu. Hilo ndo naweza kuwa proud nalo sana kuliko hata mengine yote.
Oh, safi sana.
Yes.
Na kwa sababu umetoka nyumbani sasa umepanga mwenyewe.
Yes, kwa unajua ukishakuwa binti ili wewe na akili ya maisha pia nayo hiyo waga inasaidia ukianza kuwaza majukumu tofauti tofauti.
Kweli kweli.
Inasaidiaga kwa kiwango kikubwa sana.
Kweli sana. Hilo ni elimu kubwa sana, hata wengine wanakutizama kwa BIN K TV Online wafanye hivyo. Jitoeni kidogo kwa wazazi, kuna changamoto mnaifuata, mnasimama kama nyinyi. Mwanamume hawezi kukusumbua kwa namna moja au nyingine.
So rahisi, lazima kuheshimu.
Ya, kwa unaishi nyumba ya kupanga.
Yes, nimepanga.
Umepanga mwenyewe.
Yeah, nimepanga mwenyewe.
Wapi hapo?
Mbezi Beach.
Mbezi Beach. Eh bwana, du. Anakaa sehemu kubwa sana wewe mtu. Kwa heshima yake anastahili kukaa sehemu kama hiyo. Kwa hiyo tusishangae. Sio kwa uswahilini huku tunaona kama kawaida, huyu mtu anakaa sehemu kubwa sana. Wazazi wamekusupport. Wazazi wako wapo?
Mami yupo na my brothers wananisupport na wako proud sana kwa ajili yangu.
Na ndio maana umefanikiwa.
Yeah, niko na baraka zote.
Ndio maana umefanikiwa. Ndio maana nikasema ndio maana umefanikiwa kwa sababu wanakusupport. Wacheni wadugu wanenu au watoto wenu wakafanye jambo ambalo lilo wanalipenda, naamini watakuwa watafika mbali sana kuliko wanafanya kitu alafu mnawatia mnawavunja moyo. Huyu hapa sasa hivi mtu mkubwa sana anafanya kazi kwa watu wakubwa, ukitizama akipita juu ile pale Maua anafanya jambo kubwa sana. Bana Maua, mimi kabla sijakuacha nimepiga chini, nimesikia story na wewe, nimefly sana leo na watazamaji wa BIN K TV Online wamefaidi kupata story mbili tatu kupitia wewe. Huko nyumba ya kipanga nakupa swali la zushi la kizushi kidogo. Kitu gani ambacho kipendi kwenye nyumba za kupanga?
Kitu ambacho sikipendi ni kero za watu. Acha mimi, oh my goodness, swali zuri sana. Sehemu ujue mimi napoishi hapana kero, ila baadhi ya nyumba zao, yani unakuta tu hata kwenye story, ili wewe, mimi ni mwandishi pia, napenda kuandika sana stories. So ili wewe mwandishi mzuri lazima uandike maisha ya kawaida ya Kitanzania na ufanyie research vitu.
Yeah.
So baadhi ya vitu ambavyo mimi navijua ni kero kwenye nyumba za kupanga, ni kero zile maybe sometimes zenye nyumba wenyewe kwa wenyewe, unajua vile vyumba vya uswahilini. Ushaenda kwenda sehemu yani nyumba kama hospitali, unajua zile.
Vijumba kibao.
Kwa hapa yes, vyumba kibao. Kwa pale kunakuwa na kila mtu mwenye tabia yake. Yani unakuta huyu mcharuko, huyu mpole, huyu mchoyo, huyu mdokozi, umekaiki. Hizo vurugu mechi mimi sizipendi, lakini mimi naishi kwenye nyumba ya mheshimiwa. Mheshimiwa mkubwa sana nchini, ashaikuwa mheshimiwa mkubwa lakini amestaafu. Naishi kwenye nyumba yake. Kwa yani hata ile kuonana naye labda kumisi mwanangu upo, yeah. Hizo kero sizipitie.
Na unaishi Firdaus kabisa kabla hujaenda hujakufa. Bwana, mimi nashukuru sana dada, chukua gwala hapa tupo pamoja. Nashukuru kwa muda wako. Bwana, hii hapa ni BK TV Online na huyu hapa ni Masunda. Bwana, mimi nachokusihi tu usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu. Ukiingia kwenye simu yako pale andika BK TV Online, utaona inakuja pale, kuna alama nyekundu pale. Unabonyeza pale mbwiru, pembeni hapa kuna kikengele kile ukifanya bwana unakuometisha unapata habari zetu zote za BK TV Online. Bwana, tukutane tena muda mwingine.
BK TV.